Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tete naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi hiki mnachokiona hewani, kipindi ambacho tayari kimeshaongelewa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Ikiwa tuko hapa wapendwa wasikilizaji, ni kwa sababu Loba kupitia mazirisho ya neno lake ameruhusu tuje kuwaletea yale ambayo mlikuwa bado hamjawahi kuyasikia, tuje kuwapatia yale ambayo wale wanaojiita kwamba ni wanabiblia walienda kubadilisha kwa ajili ya maslahi yao wenyewe. Lakini tuna rehema kubwa sana katika kipindi hiki, maana tunapoongea hapa kwamba mzaliwa wa pili yupo tayari, Zulula San ambaye ni mgeni kamili, yani ni mzaliwa wa pili baada ya Kristo ambaye ni Joki Saba. Kwa hiyo ndugu zangu, haya yote tunayoyatoa hapa ni kwa ajili ya upendo na kutaka wale wanaotakiwa kuokolewa wapate kuokolewa, maana hakuna ukweli mwingine tofauti na huu ambao unaweza ukakusaidia aweza kurithi ule unaosema ufalme wa mbinguni. Hii ndio njia pekee ambayo inaweza ikasababisha wewe uokolewe, ndugu yangu. Kwa hiyo ni ujumbe kwenu nyote ambao mnaosikiliza na wengine watakao kuja hapo baadaye ambao wataendelea kusikiliza ujumbe huu, watambue vema kwamba ukweli huu ni ukweli wa asili, ukweli ambao hauna mabadiliko, ukweli ambao haupingiki, ukweli ambao unatoka kupitia neno lake Loba Tete. Siku ya leo tutaongelea hadithi ya kweli ya mwana mpotevu. Maana mnajua mnaposoma katika Biblia zenu za kisasa wanaongelea ambao wanaita kwamba ni agano jipya, wanawaandikia mfano wa mwana mpotevu. Wanasema mambo mengi sana kuhusiana na huyo mwana mpotevu. Lakini kabla hatujaingia ndani ya historia yenyewe ambayo ni ya kweli, hapa tunaanza kuwatambulisha kwanza Bibèl: Kalata Mbale. Bibèl: Kalata Mbale ambayo unaweza ukaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Na tuko na Kalata Batu Badwala na Injili ya Kudumanemula za Joki Sabe, Kristo wa kweli. Tuko na kitabu ambacho kinatikisa kwa wakati huu pia, Demonolojia, ambayo demon hazipendi watu wapate mafunuo mbalimbali ambayo mzaliwa pia nayo yatoa, lakini kazi tayari imeshafanyika. Na hapa tuko na Kalata Dubisi, kitabu cha siri, hata kitabu cha Enoch ambacho wazungu walikuwa wameficha, sasa hawapendi hata kuonyesha. Sio kwamba wao walikuwa wameficha hiki, hapana. Kopi za makopi za hiki ndio walikuwa nazo, hizo kopi ambazo walizitoa kwa wale wasioanzishwa wa watu weusi. Na hapa tuko na kitabu cha siri cha Nabii Daniel ambacho ni Kalata Mukaisiti. Haya yote kama jinsi nilivyosema kila wakati, mnaweza kuyaagiza na kupitia kabisa tovuti ya leseditionzululasan.com. Utapata kila kitu. Narudilia, yeyote aliye na uwezo wa kufanya hivyo afanye hivyo. Nimeanza kutanguliza na kusema kwamba nyote mnajua katika hiyo Biblia ya kisasa ambayo wanaita Agano Jipya, wanaongelea historia hii ya huyu mtoto mpotevu. Sasa wao wanachukua kwamba ni historia tu ambayo ni mfano ambao huyu anayeitwa kwamba ni Yesu labda aliutoa aza namna gani. Ndio maana watu walio wengi hawajui kweli kweli ni nini kilichotendeka, hawajui na historia hiyo ilikuwa historia ya namna gani. Ndio maana tutawapa hadithi halisi, hadithi kamili ya kile kilichotendeka kutoka ndani ya Biblia, kutoka ndani ya Kalata Mbale, maana ndiyo inatupatia ukweli ambao upo, ukweli uliokuwepo na ambao hauwezi ukatikisika, hauwezi ukatoka, hauwezi ukaenda sehemu yoyote. Ndugu zangu, tutawapa hadithi hii. Tunaanza kusoma kitabu cha Kalata Batopedamudi. Kalata Batopedamudi, yani ni kitabu cha manabii. Kalata Batopedamudi ni kitabu cha manabii, sura yake ya 3 mstari wa 1 hadi 2. Inaanza kusema hivi: huko Watse Mutonga, yani Afrika ya Kati, katika kijiji cha Tengiledi, yani hii ndio waliobadilisha wakaita Galilaya, palikuwa na chifu tajiri na mwenye uweza mkuu aliyeanzishwa mweusi, Aliyejulikana kwa jina la Mota Mbwan. Mota Mbwan. Kwa hiyo kitu cha kwanza mnatakiwa kuelewa kwamba ndugu zangu, hadithi ya mwana mpotevu ni hadithi iliyotendeka kwelikweli, ni hadithi iliyopitika, ni mambo yaliyotendeka, ingawa ndani ya Biblia za kisasa kama jinsi nilivyosema walikuja wakaiweka kama vile ni mfano. No, ni jambo, ni mambo yaliyotendeka kweli kweli, na wahusika wa swala hili wapo, wanajulikana na majina yao binafsi yanajulikana. Kama jinsi tulivyosema, huyu chifu ambaye tumesema jina lake ndiye yule baba, lakini haya yatakuja hapo baadaye. Kwa hiyo ni historia ambayo ilitendeka, sio kwamba ni mfano tu, no, ni kitu ambacho kilitendeka. Sasa swali ni wapi hadithi hiyo ilitendeka, si ndio ndugu zangu? Hadithi hiyo ilitendeka katika Afrika ya nyakati za zamani, ya nyakati zingine, Afrika ya mababu, ndipo historia hii ilipotendeka. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba walichukua hadithi hii ya mwana mpotevu kutoka katika kopi za makopi kabisa za toleo halisi ya Biblia, wakaiweka ndani ya Biblia za kisasa, wakabadilisha historia yake. Maana walichukulia hii hadithi kama vile mfano, kama jinsi nilivyowaambia. Hicho ndio kitu walichoanza kubadilisha. Wakachukua kama vile ni mfano tu ambaye mtu anahadisia, labda tuchukue mfano fulani au mambo mengine, lakini sio mfano, ni kitu ambacho kilitokea, kilitendeka halisi kabisa, ni uhalisia wa mambo ambayo yalitendeka katika bara letu kipenzi Munyele, yani huko Wasi. Bali ukweli ni kwamba mambo yote tutaenda kuyaweka wazi hapa kupitia maandiko ya kweli. Ndio maana tunarudilia sasa kusoma tena Kalata Batopeda Mundia, ni kitabu cha manabii sura ya 3 mstari wa 1 hadi 2, nasema huko Wase Mutonga, yani Afrika ya Kati, katika kijiji cha Tengiledi, yani Galilaya, palikuwa na chifu tajiri na mwenye uwezo mkubwa aliyeanzishwa. Hapa tunasimama kwanza hapa, alafu tunaingia ndani ya nani ya mafundisho menyewe. Kwa hiyo wanaanza kusema kwamba katika kijiji hicho kilicho katika Afrika ya Kati, wanasema kwamba kulikuwa mtu mmoja ambaye ni mweusi aliyeanzishwa. Alikuwa chief, yani alikuwa mkuu, alikuwa chifu, mtu mwenye hekima zake, mtu ambaye jamii ilikuwa inamheshimu, inamwamini, inamjua, inamthamini. Sasa wanaendelea kusema kwamba aliyejulikana kwa jina la Mota Mbwan. Kwa hiyo huyo mtu ambaye ni chifu, yeye alijulikana kwa jina la Mota Mbwan. Mota Mbwan. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza kuelewa kwanza maana ya jina lake. Maana nyote mnajua kwamba katika Afrika ya mababu, aidha watu weusi huwa zaidi sana wanapowapa watoto wao majina lazima yatakuwa na maana kamili. Inaweza ikatokea kwamba mtoto akapewa jina kulingana na kitu ambacho kilichotendeka katika kipindi ambacho amezaliwa. Aidha kwa namna mtoto amezaliwa anapewa jina. Aidha katika mazingira yoyote yale ambayo mtoto amezaliwa anaweza kapewa jina kulingana na kitu ambacho za tukio fulani ambalo limetendeka wakati huo ambapo mtoto amezaliwa. Sasa huyu ameitwa, aza anaitwa Mota Mbwan. Mota Mbwan inamaanisha mtu tajiri, ndio maana ya jina lake. Yaani yeye mwenyewe alibeba jina lake kweli kweli, Mota Mbwan ambaye ni mtu tajiri, ndio maana yake. Kwa hiyo kiongozi huyu mkuu alianzishwa, ndio gisi tunaendelea kusoma. Kiongozi huyu mkuu alianzishwa alikuwa tajiri sana wa mifugo, fedha na dhahabu. Sijui kama mnaona sasa ndugu zangu, ili kuonyesha kwamba kweli kweli yeye alibeba jina lake. Yaani utajiri wake sio kwamba alikuwa labda ni jambazi, aidha sijui kwamba labda alikuwa mtu wa kuua watu wengine, aidha muuza unga au kuwa katika shughuli za ulimwengu wa giza ili kwamba apate utajiri wake. Hapana, bali utajiri huo aliupata yeye, aliupata kupitia neno la Luba. Na kwa sababu mali na fedha na dhahabu vyote ni vya nani? Ni vyake Luba. Hayo tunaweza tukayaona katika kitabu cha Ndema ambayo mnaita ndani ya Biblia za kisasa Hagai sura yake ya 2 mstari wa 7, ambayo inasema fedha ni ya tete na dhahabu ni ya tete. Kwa hiyo tunaendelea sasa kusoma, tuko kwenye Kalata Batopeda Mudi sura yake ya 3 mstari sasa wa 3 hadi 9. Tunaendelea kusoma.
Alijulikana na kutegemewa katika eneo lote. Kwa hiyo wanamwambia mtu huyo sio tu kwamba alikuwa ni tajiri mwenye uwezo mkuu, lakini pia alikuwa ameanzishwa, alikuwa mtu ambaye anajua kweli hii ya Loba tunayoiongelea kwa siku ya leo. Hivyo ndivyo alivyokuwa. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba yeye Motambwan alikuwa ni mtu mzuri tu, maana ili uwe mtu mzuri ni mtu ambaye unajua kweli ya Loba, ambaye unatembea unaishi kweli yenyewe. Hapo unaweza ukajiita kwamba wewe ni mtu mzuri. Na hivyo ndivyo hata Biblia inapenda kudhibitisha, kuonyesha kwamba alikuwa mtu ambaye ni mzuri. Alijulikana na kutegemewa katika eneo lote, pia katika maeneo kadhaa ya Wase Mutunga, yani Afrika ya Kati. Alikuwa na mwanamke mzuri sana mweusi aliyeanzishwa, aliyeitwa Ebukedi. Ebukedi, huyu ndio mke wake. Kwa hiyo mke wake pia wanamwambia kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye ni mweusi, lakini mweusi ambaye ameanzishwa. Mke wake alijulikana kwa jina la Ebukedi. Ebukedi, hiyo Ebukedi inamaanisha mshindi. Unaona? Yaani lazima jina liwe na maana yake. Yaani Ebukedi linapenda kumaanisha kwamba ni mshindi. Tunaendelea kusoma. Pamoja na mkewe walikuwa na wana wawili. Kwa hiyo ndani ya Biblia za kisasa mnapoendelea kusoma hii historia ambao wanasema kama vile ni mfano, hawakuwapa utambulisho, aidha utambulisho tuseme wa mke wake huyu bwana, hata pia utambulisho wa wana wao wawili, utambulisho wao hakuna, hata majina yao hakuna, hakuna chochote ambacho wametoa. Watasema tu kwamba wao mfano wa mwana mpotevu, sijui lakini hawaingii kiundani zaidi sana ili kuambia ilikuwa namna gani hii hadithi ilitendeka wapi, ilitokea wapi, ni wakati gani zaidi sana, na sehemu gani, za sehemu ipi. Haya yote hawawezi wakawaambia, lakini Biblia pekee inayoingia ndani ya kile kilichotendeka zaidi sana katika kipindi hicho. Kwa hiyo wanawaambia tajiri huyu ambaye ni Motabwam aliyekuwa na heshima kubwa sana katika eneo hilo na pembezoni pia mwa eneo hilo alipokuwa akiishi, alikuwa na mwanamke ambaye ni mzuri sana, mweusi, aliyeanzishwa, aliyekuwa na hofu kabisa ya heshima inayotokana na Loba. Tunaendelea kusoma. Pamoja na mkewe walikuwa na wana wawili. Mkubwa aliitwa Edube. Ndio mkubwa huyo. Mkubwa aliitwa Edube. Edube. Na kwa hiyo ikiwa mwana wake wa kwanza yeye alijulikana ni Edube kwa jina la Edube. Sasa lazima tujue maana ya Edube nayo inamaanisha kitu gani. Edube inamaanisha ni heshima. Edube pia inamaanisha yani kuthamini, yani kujali, adabu, kuwa na adabu. Hili ndio, yani ndio maana ya Edube. Kwa sababu huyu mwana ambaye ni mzaliwa wa kwanza wa Motambwan alikuwa anajali kwanza baba yake na mama yake. Alikuwa anajali sheria, alikuwa kijali neno la Loba tete, alitenda kulingana na maagizo ya neno. Ndio maana jina lake pia, yeye pia alibeba jina lake. Lazima atimize kile ambacho jina lake linapenda kumaanisha. Kwa hiyo jina atakalolibeba yeye mtoto wake wa kwanza, yani inahusu ni heshima. Yani maana alikuwa anamheshimu baba yake, pia aliheshimu sheria kupitia Mutatedi. Mutatedi alisema jambo hili na yeye lazima apate kuheshimu kile ambacho Mutatedi alichokiongea. Alijali familia yake, alijali sheria ya maadili, alijali sheria ya kiroho. Kwa hiyo hivyo ndivyo mkubwa huyu alivyoitwa Edube. Na maandiko yanaendelea kusema, na mdogo aliitwa Jongele. Mdogo yake sasa ndiye aliyeitwa Jongele. Na Jongele maana yake ni kumbukumbu, souvenir. Yani kumbukumbu ni maana yake ya Jongele. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba kila mtu katika hadithi hii ambayo tumetaja hapa, kuanzia baba, mama, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, yani yeye mwenyewe aliishi, kila mtu aliishi jaribu yake mwenyewe. Yani kuna wakati ambapo hata maisha yenu ndugu zangu, wakati unapoishi ujue kwamba lazima kutakuwa wakati ambapo ni majaribu ambayo yatakusonga, na wewe unatakiwa katika kipindi hicho kupambana na hizo jaribu. Mnaona? Kwa hiyo hawa watu ambao tumetaja hapa, wanafamilia wao pia walitokea, yani walifikia katika kipindi fulani ambapo walipambana dhidi ya majina yao. Yani walipambana na jaribu mbalimbali ambazo zilizosababisha aza wao wenyewe watetee, waonyeshe kweli kweli, watetee jina lao, aza majina yao wapate kuyaonyesha kweli kweli Wao ndio hivyo jinsi wanavyoitwa. Hilo mnatakiwa kulijua vizuri, mnatakiwa kulielewa vizuri jinsi ilivyo. Kwa hiyo tumeanza kuona baba, yeye anaitwa Motambwan. Na Motambwan maana yake tumesema ni mtu ambaye ni tajiri. Yaani alikuwa ni mtu mzuri ndugu zangu. Yeye alikuwa akiwasaidia watu wanaojulikana, wanaotembea kulingana na neno ya Luba. Alifanya hivyo. Maana katika utajiri wake mnatakiwa kuelewa, angelijitukuza, yote inawezekana kulingana na mapato au utajiri aliyokuwa nao. Ha? Nyote mnajua mtu ambaye ni tajiri, kuna wengine ambao huwezi ukaongea kitu chochote, wengine utanifanya kitu gani, wengine ni hivyo, yani anajiona, yani anaona kwamba amefika. Lakini kwake yeye Motambwana hapakuwa hivyo, yani hiyo hali haikukuwa kwake, hapana. Yani alikuwa ni mtu ambaye anajali watu walio katika kweli, wanaopenda kutembea katika kweli. Hakuwa na kiburi, hapana. Na kuna wengine huenda labda kulingana na utajiri ambao ameupata, huenda akamsahau hata yule aliyempatia huu utajiri ambaye ni Loba kupitia neno lake. Lakini kwake alibaki tu imara, ingawa alikuwa tajiri kwelikweli katika kipindi chake, ila alibaki tu imara, hakubadilika, hakufanya kitu kingine, aliendelea kutembea kulingana na neno la Loba Tete. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mnatakiwa kuelewa. Kwa hiyo hata kujitukuza, hakuwa anajitukuza aidha kufanya mambo mabaya kwa sababu yeye ni tajiri, no, hapana. Bali ni kupenda kuonyesha kwamba alipambana na jina lake binafsi ambaye ni Motambwan, yani mtu tajiri, na ni tajiri kweli kweli, asiye na mambo mengine ambayo ni nje kabisa ya neno la Loba. Huyu tunamaliza ni baba. Tunaenda sasa kwenye mke wake pia, na yeye pia atabeba ushindi kwa sababu jina lake linamaanisha kwamba ni ushindi, ndio tafsiri, yani ndio maana ya jina lake, ushindi. Sasa ushindi ataupata, ataubeba namna gani? Maana yeye kama vile mke wa mwanamume ambaye ni tajiri, anaweza akajisifia zidi akiona wanawake wengine, anaweza akasema na nyinyi mtasema kitu gani? Na mnajua wanawake wengine wasio katika kweli ya Luba wanapoona kwamba waume zao ni matajiri, nakwambia wanawake wengine hawana cha kusema. Sio wote, lakini walio wengi huwa wanafanya hivi. Lakini huyu mwanamke naye pia hakuwa na hali hiyo, hakupenda kujitukuza, aweza kuwa na kiburi dhidi ya wanawake wengine, hapana. Bali alikuwa mwanamke ambaye ni mnyenyekevu, mtulivu. Ndio maana naye pia alibeba jina lake la ushindi, yani alishinda hizo jaribu zote ambazo zinaweza, ambazo zinawasumbua wengine ambao ni wake wa matajiri, lakini yeye hizo jaribu zote pia alizishinda. Kwa hiyo naye pia ni mshindi kulingana na jina lake alilopewa. Na mtu wa tatu ndio, yani mwana wa kwanza sasa, mwana mkubwa, yani mwana wa kwanza wa hii familia ambaye anaitwa Edube, ambaye tumesema anaitwa Edube. Kwa hiyo naye pia mnatakiwa kuelewa kwamba ni mwana wa kwanza kweli kweli, Edube, inayomaanisha kwamba ni heshima, adabu, aidha kujali, kuthamini. Haya mambo yote yanamhusu yeye mtoto wa kwanza. Na wanawaambia kwamba huyu mtoto pia alianzishwa na familia, alianzishwa na baba na mama, ndiye waliompatia mafundisho, ndiye waliompatia namna gani mtu anavyotakiwa kutembea kulingana na neno la Loba Tete. Kwa hiyo naye pia alikuwa mtu ambaye ameanzishwa, alikuwa mtu ambaye anaheshima, mtu anayethamini, anayejali baba yake, mama yake, anayejali familia yake, mtu ambaye naye pia anajali neno, sheria za neno lake Loba Tete. Naye pia alipitia huko. Kwa hiyo alifunzwa vizuri, alianzishwa vizuri pia. Na wa mwisho ambaye ni mwana mdogo sasa, ambaye ni Jongele, yeye ndiye mwana wa pili wa familia hii. Na huyu ndio tunaongelea zaidi sana kwa siku ya leo, ambaye ni Jongele. Kwa hiyo tumeona kwanza baba na mama na mwana wao wa kwanza, wao tayari wameshashinda, wameshapita katika majaribu, yani wameshafanya vita dhidi ya jina lao, aidha kila mtu jina lake. Kwa hiyo wameshinda hiyo. Maana ukimuita Edube, yani unamuona kabisa ni adabu tu. Unaona? Unapomuona nani Motambwan, naye pia unaona kwa ni utajiri na kila kitu, yani kulingana na kweli ya lugha. Unapoona mwanamke naye pia mke, naye pia unaona wao ni ushindi ambao upo. Sasa wao tayari wameshapita katika majaribu hayo, Wao wameshasimamisha majina yao, yamesimama vizuri, wametetea majina yao, tunaweza tukasema walipambana dhidi ya majina yao na wakabaki, yani wakayabeba majina yao tuseme. Sasa aliyebaki sasa ni yule wa nne, yani tuseme mtoto wa pili sasa. Mtoto wa pili ndiye sasa aliyebaki, yani mwana wao wa pili ambaye ni Jongele. Jongele nimesema maana yake ni kukumbuka, yani kumbukumbu tuseme. Kwa hiyo yeye naye pia alitakiwa sasa katika wakati wake naye pia apate kupambana dhidi ya jina lake ili kukumbuka sheria ya neno la Loba. Sasa atakumbuka wakati fulani, lazima akumbuke wakati fulani sheria ya neno la Loba, akumbuke mafundisho ya baba aliyompatia, akumbuke mafundisho ambayo mama yake aliyompatia, namna alivyoanzishwa, apate kukumbuka katika wakati fulani wa maisha yake hapa duniani. Ndio maana tunaendelea kusoma. Usiku mmoja wakati Jongele akiwa amelala fofofo yani amelala usingizi kweli kweli, alitembelewa na ulimwengu wa giza wa Mengu Mama Diba kadhaa, yani demon za majini, kwa sababu ya lango kadhaa alizofungua wakati wa safari zake za awali. Maana huyu mtoto wake wa pili Jongele, yeye alikuwa mwana wa mtu tajiri, si ndio? Hiyo inajulikana. Sasa yeye alikuwa anapenda sherehe sana, yaani alikuwa anapenda kujirusha, kama tunaweza tukasema katika Kiswahili cha wale wanaosema kwamba wao, yeye anapenda kujirusha. Yaani yeye alikuwa mtu wa sherehe, alikuwa anapenda kweli kweli starehe. Yeye alikuwa anapenda starehe, alikuwa anapenda kutembea, aweza kusafiri, kuzunguka. Yeye alikuwa na hiyo tabia, sio kwa nia mbaya zaidi sana, lakini katika hizo safari kuna mambo mengi yaliyojitokeza, kuna mambo mengi aliyoyaona na kuna milango iliyofunguka katika hizo safari alizokuwa akizifanya. Sasa hapa ndio tutaenda kuonyesha. Sasa katika safari zake hizo aliona mambo ambayo yalisababisha afungue mlango fulani. Maana unapofungua mlango fulani, ulimwengu wa giza tayari unaona huu mlango. Yaani kama vile kuna mwanga ambao unaonekana. Yaani ikiwa kuna kosa, aza kuna kitu ambacho unatamani, mfano ambacho si kulingana na kweli, aza si kulingana na neno la Loba. Yaani kuna aina moja ya mwanga ambao umo unaoonekana, yani demon zinaona huu mwanga ambao uko ndani yako. Na hizo demon za hiyo aina ambayo wewe mwenyewe umefungua huu mlango ndio zitakazokuja sasa kuchochea na kuingia, ili kumba hilo tatizo aza hayo mawazo ulio nayo yapate kuwa mengi zaidi sana, hadi uamue uamuzi mwingine ambao si mzuri wa kuacha neno la Mungu. Unaona? Sasa tayari wakati alipokuwa akifanya safari hizo alifungua mlango. Huo mlango aliufungua. Sasa aliufungua baada ya kuona mambo fulani fulani aliyokuwa akiyaona katika hizo nchi ambazo katika sehemu alizokuwa akitembelea, akaona mambo mengi yaliyosababisha mlango upate kufunguka. Sasa aliporudi nyumbani hakumwambia nini baba, hakumwambia wala mama, hata mkubwa wake pia hakumwambia chochote kwamba baba aiza mama, kaka yangu, kuna kitu fulani, kuna mambo fulani kadha wa kadha niliyoyaona ambayo wao si mazuri, mambo mengine. Yeye akakaa kimya, na hapo hicho kitu hicho, kwa sababu unapokaa kimya angeliongea, yani ingelisababisha sasa wazee aza baba mama wapate kuongea neno fulani, na anapoongea yani ule mlango ungefungwa moja kwa moja. Lakini yeye akakaa na hayo mambo aliyoyaona na akaanza labda aliendelea kutafakari, na hivyo huu mlango ulibaki tu kuwa wazi. Unaona? Yani mlango ukabaki uko wazi. Sasa kutokana sasa na hilo, kutokana na huu mlango ambao tayari upo wazi, ndipo sasa Mengu Mama Diba, ndio mnasema mema idaiza, tuseme wengine wanasema samaki mtu, sio samaki mtu tu, hata kuna mamba mtu, yani tuseme demon za majini. Ndipo sasa zitakuja sasa kujidhihirisha kimaajabu katika ndoto yake yeye Jongele. Sasa kulingana na yale aliyoyaona, mlango uko wazi, nao pia wakaona Jongele kuna mlango ambao uko wazi, kwa hiyo twende sasa. Sasa hizo Mengu Mama Diba ndio mami wata zikaja sasa katika usingizi kimaajabu ndani ya ndoto zake sasa, ndani ya ndoto yake sasa, ili kumzoofisha sasa, yani kumpatia mawazo mengine ya kufanya mambo ambayo si mazuri, yani kumshawishi zaidi sana. Sasa lengo lilikuwa kitu gani zaidi sana kwa Mengu Mama Diba? Kupenda kumzoofisha, aza kupenda zaidi sana kumsumbua huyu kijana. Lengo hakukuwa kijana zaidi sana, lakini waliokuwa wakitafuta zaidi ni baba, ni mama, ni hiyo familia.
Maana hiyo familia ilikuwa na sifa ambayo ni nzuri. Hiyo familia ililelewa yani vizuri, yani watoto walilelewa kwa mujibu wa neno la Lubatite. Lakini ulimwengu wa giza nao pia haufurahii hali hiyo sifa ambayo baba aliyokuwa nayo, hiyo ndoa ambayo ilikuwa ni ndoa ambayo inategemewa, watu wote walikuwa wakiangalia kama vile ni mfano wao bora kwa hiyo ndoa. No, ulimwengu wa giza ukasema hapana, na tayari tumeshapata mwanga kidogo kuhusiana na huyu, basi kupitia huyu mwanaye tutabomoa ile sifa ya familia, tutabomoa sifa ya huyu mwanaume, tutabomoa sifa ya huyu mwanamke, tutabomoa sifa ya huyu kijana wao wa kwanza. Kwa hiyo hii familia lazima tuisambaratishe kwelikweli na wasahau kabisa agizo walilopewa kutoka kwa Mutatedi. Maana niliwaambia na tulisoma, huyu baba ambaye ni Motambwana alikuwa mtu ambaye ameheshimiwa sana, alikuwa ameheshimika katika kijiji, alikuwa akiheshimika katika maeneo aliyokuwa akiishi, alikuwa mtu ambaye anaheshimika kweli kweli. Sasa kitu gani ambacho kitaendelea? Tayari ulimwengu wa giza umeshaona mlango ambao uko wazi, wanakuja wanamjia usiku, amelala kabisa fofofo, yani usingizi kweli kweli. Ndipo maandiko yanaendelea kusema kwamba baada ya muda sasa tayari hizo demon Menguma Madiba Mami Wata tayari wameshakuja kumshawishi. Ndipo sasa tuseme alipoamka mawazo yakabadilika moja kwa moja. Baada ya muda Jongele aliondoka kijijini hapo akiwa na kiasi kikubwa cha fedha na kwenda katika mkoa mmoja ambapo ufisadi ulianzisha kwa nguvu. Yaani wanasema hapa wanapoongelea kwamba alitoka katika kijiji hicho, sio kama vijiji mnavyoviona ambavyo wanaonyesha kwenye TV, vijiji ambavyo haviendelei, kuna nyumba ambazo ni za nyasi au mambo mengine. No, anayeongea hivi ni mzaliwa wa pili anayetuambia, maana wengine wataniuliza sasa wewe ulikuwepo. Mzaliwa wa pili anajua kila kitu na aliona kila kitu na anajua kila kitu. Kwa hiyo anasema kwamba msifikiri wanapoongelea kuhusiana na kijiji kwamba labda ni vijiji hivi ambavyo wanaonyesha kwa wakati huu kwamba vijiji ambavyo kuna vumbi, kuna matope. No, kwa sababu kipindi hicho yani ilikuwa ni teknolojia ya hali ya juu zaidi sana. Kwa hiyo wanaposema kwamba kulikuwa yani ni katika kijiji, sio kijiji mnavyofikiria hapa. Ni kijiji ambacho kinajengwa vizuri, kuna teknolojia ya hali ya juu, lakini ni kijiji. Hilo ndio mnatakiwa kulielewa vizuri. Sasa mnaelewa kwamba kutokana na kitendo cha Jongele kupenda kufanya sherehe kila mara, kujirusha kama gesi wengine wanavyosema, alianza sasa kukumbuka sasa safari alizokuwa akizitenda. Maana alikuwa kila wakati anasafiri, anaenda huko kwenye mkoa huu, anaenda huko, anaenda huko, anasafiri, anafanya masherehe. Sasa wakati alipokuwa sasa akirudi nyumbani, akaanza sasa kufikiria mambo aliyokuwa akiyaona, mambo aliyokuwa yakimvutia zaidi sana. Akaanza kuyafikiria kuhusiana na safari zote alizowahi kuzifanya huko nyuma. Mambo yote yakaja, kwa sababu ni demoni zilizokuja kumshawishi zaidi sana na kumtolea yale yote aliyowahi kuyaona. Labda ni mambo mengine ambayo hakuwa zaidi sana nawekea umuhimu zaidi sana, lakini kulingana na uchochezi huo wa Menguma Madiba ambazo ni demon za majini, tuseme aiza Mami Wata, moja kwa moja kumbukumbu zikaanza kurudi zaidi sana na kumuonyesha kile alichokuwa akiona kipindi hicho alichokuwa akifanya safari zake za hapa na pale. Na ndio maana sasa baada ya kukumbuka jambo hilo, ndipo sasa atatoka nje ya kijiji hicho sasa, yaani ataondoka katika nyumba ya baba yake, ili kwamba baba yake asipate kuona yale atakayoyatenda, asipate kuona yale atakayoyafanya. Yaani baba, mama, familia isipate kumuona gisi alivyo katika hali ya anasa. Kwa hiyo anatoka tena, anaenda sehemu nyingine, anaenda kujirusha, tuseme tuwe tukasema kwa namna hiyo, kwa sababu yeye mwenyewe anajua kwamba mbele baba yake yuko hapa, mbele mama yake yuko hapa, kaka yake yuko hapo, wafanyakazi wengine ambao wapo mikono wa kuume wa kushoto wa familia wako pale, no. Jongele na pia majirani wanajua tabia ya watoto za familia hii. Akaona no, siwezi nikafanya chochote hapa.
Mnaona? Kwa hiyo yeye hawezi akafanya kitu chochote hapo. Alibidi, yani ilimbidi zaidi sana Jongele. Hata yeye mwenyewe Jongele hapo maeneo alipokuwa akiishi alikuwa na sifa nzuri tu. Yeah. Kwa hiyo ikiwa mtu anaheshimika sehemu fulani, sasa anapenda sasa atoke hapo aende kufanya mambo mengine sehemu ambapo asipo, yani hajulikani yeye ni nani, mnaona? Yani hajulikani yeye ni nani, atakapofanya kila kitu huko hawatajua ni mtoto wa nani, ni mtoto wa nani. Ndio maana akatoka hapo, maana hawezi akafanya hivyo mbele ya baba yake, mama yake, za ndugu zake, haiwezekani. Hawezi akafanya hivyo, maana ni mtu ambaye ameanzishwa na baba na familia yote walikuwa watu ambao wameanzishwa. Kwa hiyo ndio maana alifunga safari atoke katika kijiji ili kujirusha huko na kufanya mambo kama mtu aliyepagawa na mapepo. Ndio maana tunaendelea kusoma. Baada ya muda, Jongele aliondoka kijijini hapo akiwa na kiasi kikubwa cha fedha na kwenda katika mkoa mmoja ambapo ufisadi ulianzishwa kwa nguvu. Huko alijiingiza katika ufisadi na starehe za kingono na maovu yasiyo ya asili kwa kulala na wanawake wazungu na damu mchanganyiko kwa ushawishi wa Mengu Mama Diba, yani demon za majini. Mnaona eh? Ni hizo hizo demon ambazo ni Mengu Mama Diba ndizo zilizomjia kimaajabu katika usingizi wake alipokuwa amelala fofofo. Mnakumbuka hivyo? Hizo ndio zilikuja kumshawishi, na wakati alipokuwa huku ni hizo tena ambazo zilimsukuma zaidi sana kufanya hayo matendo za mambo ambayo ni ya ajabu, mambo yaliyozidi kabisa ya maumbile, yani zilimvuruga kweli kweli. Kwa hiyo hizo sasa demon ambazo ni Mengu Mama Diba za Mami Wata zitamfanya Jongele yani atende mambo ambayo yako zidi ya sheria iliyowekwa na Mutatedi. Maana kuna sheria ambayo Mutatedi aliyoiweka. Maana Jongele alianza kufanya nini? Alianza kulala na wanawake ambao ni wazungu na damu mchanganyiko ambao wanaita wametisi. Yani alifanya starehe za kingono na maovu yasiyo ya asili. Maana yake yani alijinajisi kweli kweli kama mtu ambaye yuko katika matope, tunaweza tukasema, lakini hakuwa katika matope tunamaanisha. Yani alifanya kweli kweli mambo ambayo hayastahili. Kwa hiyo hizo demon zinamfanya sasa asahau, yani aende kabisa kombo, aende zidi ya sheria ambayo Mutatedi aliyoitoa kwa watu wanao, yani tuseme kwa watu weusi, aidha kwa wale wanaotembea kulingana kweli hii ya Luba. Hiyo sheria Mutatedi alitoa wapi? Alisema kuhusiana na kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 12 mstari wa 3 ndani ya Biblia, yani Kinye Ewo sura yake ya 12 mstari wa 3 ambayo inasema walikuwa wanawake wa jamii zile ambazo Mutatedi aliwakataza watu weusi. Kwa hiyo Mutatedi aliwakataza watu weusi kwenda kutembea na wanawake wazungu, aidha damu mchanganyiko. Na sana hicho ndio kitu ambacho Jongele alienda kukifanya. Unaona, hicho ni kitu yani hizo Mengu Mama Diba zilimsukuma aende kombo kabisa, aende zidi ya agizo, aende zidi ya sheria ambayo Mutatedi aliyoitoa kwamba watu weusi wasipate kutenda mambo kama haya. Mnaona ndugu zangu? Kwa hiyo Jongele alienda dhidi ya sheria hiyo iliyowekwa na Mutatedi. Sasa tunaendelea kusoma ndani ya Kalata Batupeda Mudi, kitabu cha manabii, ili tujue sasa mambo yalienda namna gani kwa upande wake. Sura yake ya 3 mstari wa 10 hadi 19 inasema hivi: lakini wakati wa maisha yake ya ufisadi, katika mateso ya nafsi yake. Hapa kuna mkato wapendwa, alafu tuingie ndani ya mkato wenyewe. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa hapa kwamba mwili wake Jongele, yaani ufahamu wa mwili wa Jongele ulikuwa unafurahia mambo hayo aliyokuwa akiyatenda. Hata nafsi yake katika kipindi fulani ilikuwa ikifurahia hayo mambo ya anasa, lakini ilifika kipindi ambapo nafsi yake ilianza kuhisi mateso sasa, yani kuhisi maumivu. Sasa watu watajiuliza kwa nini sasa nafsi ianze kujihisi kama vile maumivu? Kwa nini? Namna gani mtu anayejiachilia katika anasa ya viwango vya juu kama hivi ambavyo tumeona vya Jongele, tena tusikie kwamba nafsi yake inaanza kuumia kulingana na mambo anayoyafanya? Kwa kitu gani?
Kwa nini zaidi sana? Mnatakiwa kuelewa kwamba ni kwa sababu yeye Jongele kabla hajafanya mambo kama hayo, mjue kwanza yeye alianzishwa, alifunzwa na baba yake, alifunzwa na mama yake, na alikuwa akifunzwa pia na kaka yake mkubwa. Kwa hiyo alipata uanzishwaji kamili, yani alikuwa mtu anayeanzishwa, lakini sasa alitakiwa kupita katika sehemu ya jaribu ili kudhibitisha jina lake, ili kukamilisha, ili kubeba jina lake binafsi ambalo ni Jongele. Sasa ikiwa alifikia kipindi ambapo nafsi yake sasa inaanza kuhuma, yaani tuseme inaanza kupata mateso, inaanza kuhisi maumivu, ni kutokana na mafundisho aliyoyapewa, ni kutokana na uanzishaji zaidi sana aliyoupata kutoka kwa baba, kutoka kwa mama na kutoka kwa kaka yake. Mnaona ndugu zangu, ndio maana hicho kitu kilitokea. Haya tunaambiwa kila wakati kwamba ni vizuri hata watoto ambao wetu wadogo, akiwa mdogo, muanze kumfunza kidogo kidogo ukweli. Sio ukweli huu wa Kristo waweza wa dini zingine, hapana. Ukweli huu ambao ni wa asili wa neno lake Lobatete. Maana wakati atakapokuwa mkubwa, ikiwa ataenda kombo kabisa na sheria, kuna wakati anaweza akakumbuka yale aliyokuwa akifunzwa na wazazi, na hivyo anaweza akarudi akawa mtu mzuri na akamaliza safari yake vizuri. Kwa hiyo hivi ndio maana nafsi yake ilianza kupata mateso, kwa sababu kuna mafundisho aliyokuwa ameyapata, alikuwa ameanzishwa naye pia. Sasa ikafikia kipindi hicho ambapo roho, yani nafsi kumrazi, inaanza kuumia na hiyo hali ambayo aliyojiingiza ndani yake. Na kitu kingine mnatakiwa kuelewa kwamba Jongele tumeonyesha familia yake, alitoka katika familia ambayo ni nzuri, familia ambayo ina maadili mazuri, ambayo ni mfano kwa watu wengine. Kwa hiyo mafundisho yote hayo yalikuwa ndani yake, lakini ingawa kutokana na mlango aliofungua ya demon zilipata nafasi ya kumiliki katika kipindi hicho. Sasa akiwa katika mambo hayo, yani polepole sasa ufahamu wa nafsi yake ulianza kuchukua mamlaka, ukaanza kurudi polepole, ukaanza kurudi polepole na kuanza kupata sasa mateso. Mateso ni namna gani? Kuona kwamba ni kama vile hapendi tena kufanya yale mambo ambayo anayoyafanya, lakini mwili bado ungali na ile raha, ungali anafurahia kufanya yale mambo, ila nafsi yake sasa inaanza kama vile jitoe katika hayo mambo. Kwa hiyo kukawa sasa ni vita vya kindani, ni vita ambavyo vinaendelea zaidi sana ndani yake. Ndio maana maandiko yanaendelea kusema, lakini wakati wa maisha yake ya ufisadi, katika mateso ya nafsi yake, alikumbuka mafundisho ya baba yake aliyeanzishwa. Si mnaona sasa ndugu zangu? Yaani alikumbuka. Hapa sasa atapambana sasa dhidi ya jina lake. Maana jina lake la Jongele linamaanisha kumbukumbu, yani kukumbuka. Sasa hapa wanasema alikumbuka mafundisho ya baba yake aliyeanzishwa. Kwa hiyo katika machafuko aliyokuwa ndani yake, yani tuseme machafuko ya kingono aliyokuwa ndani, yani mambo aliyokuwa akitenda, mambo ya ufisadi, mambo ya anasa, katika unajisi wake huo, ndipo jina lake litajidhihirisha kama joo, kama koti sasa, ili kuja kumfunika, ili kumwonyesha kwamba apambane sasa dhidi ya jina lake. Ufahamu wa jina lake sasa utapambana dhidi yake yeye mwenyewe. Mnaona ndugu zangu, hapo sasa moja kwa moja anaanza sasa kukumbuka mafundisho ya baba yake, jinsi baba yake alivyokuwa akimfunza, jinsi baba yake alivyokuwa akimtahadharisha, kumwambia hapana, hivi unatakiwa kufanya hivi. Tunaendelea kusoma. Baada ya kujirudia mwenyewe, yani baada sasa ya yani utu wake wa ndani akaingia ndani yake sasa katika nafsi yake, baada ya kujirudia mwenyewe anajiambia sasa, akasema sasa ndani yake mwenyewe, ninatoka katika jamii ya asili, yani nyeusi, yani mweusi, na baba yangu ni mtu muhimu na mwenye heshima, na mimi hapa ninajitia unajisi kwa wanawake wazungu na damu mchanganyiko. Mnaona ndugu zangu, hapa sasa baada ya kukumbuka hayo mafundisho, ataanza sasa kupambana sasa dhidi ya jina lake na kulibeba jina lake. Sasa jina lake, maana tayari anaanza kupata ushindi.
Unaona? Hapa sasa tayari anaanza kupata ushindi. Na katika ushindi, katika mambo ambayo yatatokea kwa Jongele, yani tutaona moja kwa moja familia yote ambayo imeshuka katika mambo yake, katika vita vyake, katika ushindi wake. Hapa tunaposema kwamba tayari ushindi unaanza, yani tuko kwenye mama yake ambaye ni, yani anamaanisha kwamba ni ushindi. Unaona? Kwa hiyo wakati sasa anaposhinda, kuna aina moja ya heshima inayomrudia. Yaani sasa atakumbuka kaka yake mkubwa, kwa sababu kaka yake mkubwa yeye maana yake ya jina lake yani ni heshima, adabu. Yaani ni heshima kidogo ambayo itarudi kwake kwa sababu ameshinda ile hali aliyokuwa akiwa nayo ya anasa. Hapo tayari anakumbuka kaka yake. Sasa wakati atakapoungama, ni aina moja ya utajiri ambao ataupata, yaani kujitambua, kuomba, yaani kuomba msamaha, aweza kujielewa, kujua kwamba, aweza kutambua kwamba yuko katika uongo, kujitambua kwamba yuko katika kosa, kujitambua kwamba yani alikuwa ni zidi ya neno la Loba. Yani hiyo ni aina ya utajiri. Kwa hiyo utajiri huo utahusiana na roho ya familia ya baba yake, kwa sababu baba yake yeye alikuwa ni tajiri, yani jina lake lilikuwa inaonyesha mtu tajiri, na yeye kulingana na ushindi aliyoupata anapata sasa heshima inaanza kurudi. Sasa kujua, kutambua kwamba alikuwa katika kosa, tayari huu ni utajiri wa hali ya juu ambao ameupata moja kwa moja Jongele. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba familia yote imeenea. Ndipo sasa anabeba ushindi kulingana na anasa ya ngono, mambo ya ufisadi, mambo aliyokuwa akiyatenda. Anapopata ushindi huo, anakumbuka mama yake aliye na jina la ushindi. Tayari tuendelea kusoma. Kisha akafanya maombi haya na kusema, Loba, nimetenda dhambi dhidi ya sheria za neno lako, niruhusu wakati huu nikombolewe na kurejeshwa. Hayo ndio maombi ambayo Jongele aliyoyaomba. Kwa hiyo ni wakati wa anasa yake, ndipo nafsi yake ikaanza kuteseka zaidi sana, maana alipata uanzishwaji kutoka kwa baba yake, kutoka kwa mama yake. Hapo ndipo sasa atajirudi ndani yake mwenyewe. Yaani hii ni toba ya kweli, ndugu zangu, ni toba ya kweli hii Jongele aliyoifanya. Sio kwamba alifilisika, kwamba alikuwa na mali akaenda kama gisi ndani ya Biblia zenu wanavyosema kwamba alienda, alipewa urithi wake, akaenda akaanza mambo ya anasa ya anasa ya anasa. Sasa pesa zimemuishia, sasa ndio akasema naanza kula na nguruwe, anaanza kufanya mambo mengine, inanibidi sasa niende kwa baba, niende kuomba msamaha. No, sio hivi. Huu ni uongo mtupu, haikuwa hivi. Yaani ni katika anasa hiyo hiyo, katika hiyo hali ambayo yumo, ndipo ugomvi wa nafsi yake ukaanza. Sio kwamba alikuwa ameshafilisika, hapana, sio hivyo. Maana huo ndio utofauti wa kuomba msamaha. Msamaha sio kuomba kwa sababu umeshikwa na kitu fulani. Kuna wengine utakuta kama ni mwizi, mfano mtu ameenda kuiba, anaposhikwa sasa ndio utamuona kwamba mnaanza kumuonea hata huruma, vitu naomba msamaha, na huu msamaha sio wa kweli, hastahili kusamehewa. Anaomba msamaha kwa sababu anaogopa kifo, aza anaogopa kichapo atakachopigwa. Sio msamaha wa dhati, sio toba ya kweli. Mtu ambaye anatoa toba ya kweli ni mtu ambaye yeye mwenyewe anajitokeza, hata kwanza, hata hajaenda kumwibia mtu mwingine, hasa ikiwa labda yeye alimwibia mtu fulani, hata yeye mwenyewe anaona kwamba no, yani anaona no, kwa nini nimefanya mambo kama haya? Anaenda mwenyewe kuambia, ndugu zangu, nimefanya kosa, mimi ndiye nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya, naomba mnisamehe. Basi kile ambacho mnaweza mkafanya, mna haki ya kufanya. Huu ni mfano, hiyo ni toba ya kweli. Hapana umeshashikwa na kitu mnisamehe, no, hiyo msamaha ukuaje? Ndio maana mnatakiwa pia kujua mambo yako namna gani. Ndicho ndio kitu ambacho walipenda kuweka ndani ya Biblia, kupenda kuonyesha kwamba mama nani pesa zote zileisha, alafu sasa akaenda sasa kwa baba nene. No, sio hivyo, sio hivyo.
Yani ilikuwa tu katika hiyo hali ya anasa, ndipo vita vikaanza ndani yake mwenyewe, na akaja kuona kwamba no, kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa. Hakuwa kwamba ameshafilisika ili aseme kwamba basi nirudi nianza kula na nguruwe. No, hapana, sio hivi. Kwa hiyo wakati alipomaliza kuomba Loba kupitia neno lake, mwangalie sasa kile kilichotendeka sasa baadaye. Tunaendelea kusoma. Wakati huo huo Mutatedi alikuja na kumkomboa kutoka kwa ushawishi wa Mengu Mama Diba, kisha akamrejesha. Maana yake ni nini ndugu zangu? Kwanza mnatakiwa kuelewa kwamba kweli alishinda, kwa sababu alianza kujutia yale aliyokuwa akiyatenda. Akaona kwamba no, hii hali ya kujitia unajisi kimwili, no, mimi sipendi tena, naona kwamba si vizuri, yani ni vita ambavyo vimeanza, no, mimi sifurahii tena hii hali. Lakini kutokana kwamba Mengu Mama Diba ya Mami Wata zilikuwepo hapo alipo, ingawa alikuwa ni vita ambavyo bado alikuwa bado anahisi tamaa ya kutenda ngono, ya kufanya mambo kama hayo, lakini no, nafsi yake ilikuwa tayari imeshaanza kataa, inasema no, sitaki. Lakini ule uwezo sasa wa kufanya nini, wa kuondoa sasa zile demons zitoke, hana. Na ndio maana alienda kufanya maombi sasa. Alianza kuomba sasa neno, kwa sababu huwezi wewe mwenyewe kusema kwamba nimemaliza ufisadi nafanya. No, haikuwa hivyo. Kwa hiyo unaweza ukafanya uamuzi wako kwanza wewe mwenyewe, alafu naomba sasa ili kwamba hizo demon pepo zipate kuondolewa, ili kwamba usirudie kufanya mambo kama haya. Kufanya uamuzi wa kusema kwamba mimi na hata sitaki, lakini kwako wewe mwenyewe huwezi, ili usitegemee hata siku moja kwamba labda ya niko na nguvu demon zitatoka na wengine. No, hiyo haikuwaki. Kila kitu kinatoka kabisa kulingana na neno. Yaani unaomba katika maombi ya ufahamu, toba ya kweli, ndugu zangu. Kwa hiyo kutokana na hilo, ni kweli alianza kuhisi kuona kwamba no, ya kujitia najisi kimwili kila wakati, hapana, si kitu kizuri. Na kwa sababu bali ingawa mawazo yameshasema kwamba mimi sitaki tena mambo kama haya, lakini demon hizo Mengu Mama Diba zipo. Unaona, hizo demon bado zipo, kwa sababu ikiwa hizo demon zipo, kuna wakati atakuwa anajihisi tena tamaa ya kufanya mambo kama hayo ya ngono. Ndio maana nafsi yake ilikuwa katika mateso, ndugu zangu, ilikuwa katika vita ndani yake mwenyewe. Sasa akaomba ili Loba kupitia neno lake apate kufukuza hizo demon zilizokuwa zikimsumbua, yani ziende mbali kweli kweli naye, na kufunga huu mlango ambao ulikuwa umefunguka, ili asipate tena kuingia katika matatizo haya. Kwa hiyo mlango unapofungwa hapo sasa anapata ukombozi, yani anakombolewa na anarejeshwa sasa kulingana na neno na kulingana na Roho Mtakatifu, aweza tuseme kulingana na roho za agizo kuu la vitu na kulingana na utu wake binafsi. Kwa hiyo Mutatedi atakuja sasa kumrejesha baada ya kuomba. Tunaendelea kusoma. Baada ya hayo Jongele, yani baada ya Mutatedi kuja kumkomboa na kumrejesha sasa, baada ya hayo Jongele aliinuka na kwenda kwa baba yake. Kwa hiyo atakaporejeshwa ndipo Jongele sasa atasimama, maana amechukua tena utu wake wa zamani, amechukua utambulisho wake, akasema anaenda sasa kwa baba yake, sasa anarudi kwa baba yake. Akiwa bado yuko mbali, baba yake alimuona na kumwonea huruma, akakimbia kujitupa shingoni na kumkumbatia. Yani alienda sio kwamba kujitupa shingoni namna gani, yani kwenda na kumkumbatia mwanaye. Kwa hiyo baba, ndugu zangu, kama tulivyosoma, alimuona mwanaye wa mwisho. Alimuona kwa umbali mtoto wake wa mwisho anakuja, mwanaye anakuja. Na wakati alipomuona, kuna kitu fulani alichokihisi, kuna kitu fulani alichokiona kwa mwanaye akiwa mbali zaidi sana, kwa sababu huyu baba alikuwa ni baba ambaye ameanzishwa, alikuwa anajua mambo yako namna gani. Ingawa mwanaye kweli amekombolewa, ingawa alirejeshwa, kuna kitu ambacho baba yake alihisi, kuna kitu ambacho baba alichokiona.
alipomuona kwa mbali alimwonea huruma, akakimbia kujitupa shingoni na kumkumbatia. Jongele akamwambia, baba yangu, ninatoka mbali kiroho. Hakumwambia baba yake kwamba baba, nilifanya ufisadi, nilifanya anasa, nilitembea na wanawake wazungu wametisi, nilienda zidi ya sheria ya Mutatedi, bali anasema tu hapa, baba yangu, ninatoka mbali kiroho. Huu ni usemi wa watu walioanzishwa peke yao ndio wanaweza wakaelewa ni nini anachokiongea. Na yeye baba yake hakuomba maelezo kwamba ya mwanangu, sawa, umetoka mbali kiroho, anza kueleza vilikuwa namna gani. No. Baba yake hakuingia ndani anza kuomba maelezo, yeye anaanza kunielezea vizuri. No, hapana. Wakati Jongela aliposema baba yangu ninatoka mbali kiroho, ndipo baba yake akamjibu akasema, mwanangu, najua. Tete. Hapana. Mwanangu, najua. Baba yake hana haja ya maelezo, maana yeye anajua, aliona hilo, anajua ni wapi mwanaye anayetoka, anapotoka. Alitoka mbali kweli kweli. Sina haja ya maelezo yako, najua mwanangu, najua. Kisha Motambwam akawaambia baadhi ya wafanyakazi wake, fanyeni upesi karamu kubwa, waiteni walioanzishwa wote wa kijiji. Mnaona hapa tunasimama kwanza kwa wakati. Hivi ndivyo ilivyokuwa ikitendeka katika Afrika ya mababu zetu waliokuwa katika kweli ya neno la Loba. Baada ya kurejeshwa, unaporejeshwa, ikiwa ulikuwa katika hali ambayo sisi, unaporejeshwa baada ya kukombolewa, ndipo nao sasa utakaa katika kusanyiko la ushauri la walioanzishwa. Yaani unakaa pamoja pia, kwa sababu umerejeshwa, pata ushauri zaidi sana, ili upate kuwa mtu kamili tena kama gisi ulivyokuwa. Kisha Motambwam akawaambia baadhi ya wafanyakazi wake, fanyeni upesi karamu kubwa, waiteni walioanzishwa wote wa kijiji, kisha tule na kufurahi. Kwa hiyo sasa, wakati sasa wa kula, wanapoanza kula sasa, yaani tunaweza kusema ni aina nyingine ya ibada ya kufundwa, yaani ya kufunzishwa, ya kuanzishwa. Yaani kwamba mwanawe ambaye ametoka katika hiyo hali asipate kuyakumbuka yale yote yaliyotendeka katika maisha yake. Yaani asipate kukumbuka anasa, ufisada aliyoufanya kipindi hicho alipokuwa huko. Yaani wanakula, wanaongea, yaani anafurahia, yaani ni kuanzishwa upya tena, ili kwamba apate kusahau mambo yote aliyoyatenda, asipate kuwa tena na aibu kulingana na yale yote yaliyotendeka. Maana wakati huu wanapokula ndicho kila kitu kinafutwa, yaani kinafutika katika kipindi cha kula chakula hicho. Unaona ndugu zangu, kwa maana huyu anaendelea kusema, kwa maana huyu mwanangu alikuwa kama mtu asiyeanzishwa. Sijui kama unaona hapa sasa, baba anaanza kuongea, anaanza kusema, kwa maana huyu mwanangu alikuwa kama mtu asiyeanzishwa, amekuwa tena mtu aliyeanzishwa. Alikuwa amepotea naye amepatikana. Swali ambalo watu wengine watajiuliza sasa, namna gani mtu ambaye ameanzishwa, mtu ambaye amejua kweli ya neno la Loba, atafungua mlango wa namna hii na kwenda kufanya mambo ya aina ya ajabu ya ufisadi, yani ya anasa ambayo, yani anasa ambayo inapindukia hata kiasi. Inakuwa namna gani mtu ambaye ameanzishwa, labda mtu ambaye anamudimu sangi? Msisahau, mnajua Tondo ambaye ni Daudi katika Biblia zenu za kisasa, aliyekuwa mkuu, aliyeanzishwa, mwenye kuwekwa wakfu, tunajua alichokifanya. Unapokumbuka Monmon, naye pia alikuwa mkuu aliyeanzishwa na aliyewekwa wakfu, naye pia tunajua ni nini kilichotendeka. Mnajua pia Esombewe ambaye mnaita Samson, ambaye alikuwa ni mwamuzi mkuu, naye pia alikuwa ameanzishwa, amewekwa wakfu, naye pia mnajua kitu gani kilichotendeka kwa upande wake. Kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwa sababu kuna dhana ya hiari. Hata kama uwe mtu ambaye umeanzishwa, una hiari yako ya kufanya kile unachokipenda. Maana neno la Loba Tete halilazimishi mtu kufanya kitu hiki. Hapana. Sio kwamba kwa sababu wewe Ni mtu ambaye unajua kweli ya lugha kwamba utakuwa ukifanya hivyo neno linakuja kusema hey, sitaki. No, unapewa uhuru wa kufanya kile unachokipenda. Kwa sababu roho pia wa hiari naye pia anaheshimu hiyo hiari yako ambayo umepewa. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kukielewa ndugu zangu. Baba anaendelea kusema, kwa maana huyu mwanangu alikuwa kama mtu asiyeanzishwa, amekuwa tena mtu aliyeanzishwa, alikuwa amepotea naye amepatikana, na wakaanza kufurahi. Kwa hiyo hapa sasa anaanza kueleza sasa walioanzishwa wa kijiji hicho, mambo yaliyotendeka, mambo yaliyopitia mwanaye, maana hawezi kuambia watu wengine wasioanzishwa, no. Yaani ni siri ambayo inabaki katika watu walioanzishwa kwamba mwanangu alikuwa hivi na hivi, alifanya hivi na hivi. Yaani ni siri inabaki katika watu walioanzishwa. Watu wasioanzishwa hawajui chochote ambacho kinaendelea hapo. Yaani inabaki mambo katika mambo ya kifamilia ya watu walioanzishwa. Edube, yaani njo kaka mkubwa, mwana mkubwa wa Mota Mbwambe na Ebukedi mama yake pia walifurahi kurudi kwa Njongele. Unaona? Sijui kama naona ndugu zangu. Lakini katika Biblia za kisasa wanawaambia kwamba sijui mkubwa wa huyu kijana alikuwa kama vile ana wivu, kwa nini yeye mdogo wake amepewa urithi wake, ameenda kufanya mambo ya ajabu, akamaliza pesa zake zote, sasa anakuja kurudi na anafanyiwa sherehe kubwa zaidi sana, wakati yeye yuko pale na baba yake. Yeye hajawahi kufanya kitu kibaya, yeye anamheshimu baba yake, lakini hakuna hata wakati fulani ambapo amefanyiwa sherehe na baba yake. Na ndani ya Biblia mtasikia kwamba baba anasema hakuna mtu ambaye amekuzuia kufanya sherehe. Kama unapenda kufanya sherehe kama jinsi ulivyomfanyia mdogo wako, unaweza ukafanya, hakuna mtu ambaye amekukataza. Hivyo ndivyo wanavyoandika ndani ya Biblia za kisasa, lakini huo wote ni uongo mtupu. Hiyo ni n'importe quoi. Kwa hiyo kaka yake alikuwa ameanzishwa, hawezi kuwa na hisia hizo kama gisi walizoziweka ndani ya Biblia kwamba alikuwa anachukia. No, alikuwa ameanzishwa na anajua kwamba ikiwa mdogo wake ametoka katika hali hiyo atakuwa na furaha ya hali ya juu, na hivyo ndivyo Biblia inavyopenda kutuzibishia. Hiyo ndio hadithi ya kweli ya mwana mpotevu iliyotendeka. Sio kwamba ni mfano, ni kitu, ni mambo yaliyotendeka katika Afrika ya mababu, yani katika Afrika ya Kati. Ni mtu alikuwa na wana wawili na mke wake, na historia ndio hii ambayo imetendeka. Sio kwamba ni mfano tu ambao, no, ni kitu ambacho kilichotendeka na ni uanzishwaji wa hali ya juu kwetu sote. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndio historia. Nyote mnajua kwamba mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zulula Hassan. Loba anaendelea kujitukuza. Ainsi soit-il.